بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا وطبيب قلوبنا ونور أبصارنا محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين إمام الأنبياء وسيد المرسلين. اللهم صل وسلم وبارك وكرم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في المرسلين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق، الخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل وسلم على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح باب اليسار سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح المعارف وعلى آله وصحبه عدد حسنات كل عارف وغارف. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد حبيب الرحمن وسيد الأكوان الحاضر مع من صلى عليه في كل زمان ومكان، وعلى آله وصحبه وسلم في كل آن. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, Mola Subhanahu wa Ta'ala aliyekamilika, aliyepwekeka, asiyekuwa na mshirika, ndiye aliyeumba mbingu na ardhi. Mola aliye mmoja ambaye hategemei waja, ndiye aliyeumba ziliomo kati ya mbingu na ardhi. Mola ambaye ndiye mfalme wa wafalume wote, ambaye kila kitu kitaangamia isipokuwa dhati yake iliyokuwa tukufu, na awaregeshe watu kwake yeye, na aliulize swala hilo kwa kusema lima lilmulku alyawm, leo ni wa mtu gani? Hakuna yoyote ambaye ataweza kujibu, na ajijibu yeye mwenyewe akisema lillahi alwahid alqahhar. Mola ambaye ana majina matukufu aliyetueleza ndani ya Qur'ani, walillahi alasmaul husna. Alituma mitume alayhimus salam waje waifanye kazi ili watu wamuelewe kwamba yeye ndiye mmoja aliyekamilika, ndiye mmoja aliyepwekeka, ndiye wa pekee aliyeumba. Hakutaka usaidizi katika kuumba kwake, wala hakutaka kumtegemea mtu yoyote. Subhanahu wa ta'ala fi ula. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipowatuma mitume kama hao, aliwapatia mafundisho. Ikiwa hao waja ambao nawaambia mwende mukawaelezee kwamba mimi ndiye Mola mmoja niliyepwekeka, ni mimi ndiye muumba, wakiyakubali hayo, basi wapatieni mafundisho ninayoyataka ni haya, manhaj iliyokamilika, fanya usifanye. Akafunga utumi wa mitume wote kwa kumtumiliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam ikawa yeye ndiye imamul anbiyai wal mursalin na ndiye khatamun nabiyyin, salawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akatumilizwa kwa kuwa ndiye wa mwisho katika mitume alayhi wasalam, pamoja na kuwa Mwenyezi Mungu kila akimtaja humtaja kwa kuwa yeye ndiye wa kwanza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtumiliza kwa kuwa ni wa mwisho na ummati wake ndio umma wa mwisho, lakini amewapatia ubora na utukufu, akawatukuza ummati Muhammad juu ya umma wote uliotangulia. Ikawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuzungumzia ndani ya Qur'ani, kuntum khaira umma ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Nyinyi mmekuwa umma bora uliotolewa katika watu. Mmekuwa bora kwa sababu nyinyi muamrishana ama muamrisha mema na mwakataza mabaya na mwamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama vile alivyotuelezea sababu ya kuangamia ama sababu ya kuangamizwa umma uliotangulia ni kule kuacha kwao kuamrishana mema na kukataza na mabaya. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, walikuwa hawakatazani mabaya wanaoyafanya. Bushra lana ma'shara al-islam inna lana min al-inayati ruknan ghayra munhadimi lamma da'a Allahu da'ina li ta'atihi bi akrami rusuli kunna akrama al-umami, sallallahu wasallam wa baraka alayhi wa ala alihi. Bishara yetu sisi maashira al-islam, kwa sababu sisi tuna ngome isovundika. Inna lana min al-inayati ruknan ghayra munhadimi lamma daa Allahu da'ina li ta'atihi, pale alipotulingania Mwenyezi Mungu yule ambaye ni mlingamanifu kwetu sisi tumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tupate kuyajua mema ni yapi, tupate kuamrishana, tupate kuyajua mabaya ni yapi, tupate kukatazana. Naye ni Bwana Mtume Muhammad bi akrami rusuli, kwa sababu ya huyu mtukufu wa mitume wote, kunna akramal umami, na sisi ndio tumekuwa umma bora. Sasa la kushangaza ni hili, umma bora ambao mtume wao ndiye bora katika jumla ya viumbe wote walioumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vipi umma kama hunu uishi leo katika wahan? Umma kama hunu uishi leo katika utevu na unyonge usokuwa na maana? Kila mwenye mipangilio yake na hisabu yake katika dunia hii, utaona kidole chake chiko kwa ummati Muhammad. Yani ikiwa watu wataka kupitisha na kupenyesha siasa zao za mauaji sehemu fulani kwa sababu ya mapato ambayo yapatikana katika ardhi kama ile, hakuna atakayetumilizwa kuweza kuchefua pale mpaka wale wenye kutaka kupenya waweze kupenya, wafanye wanaoyataka, ila watumia watu ambao watakuwa dhahiri yao wabeba la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kaif? Umma ambao ni bora, ambao mtume wao kiongozi wao ni Sayyidina Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wasalam, mtume ambaye hakuna mtume yoyote ambaye alipatiwa utumi ila mwanzo aliapishwa, utamwamini Muhammad? Mtume ambaye Sayyidul Khalqi alayhi salatu wasalam Mwenyezi Mungu amemchagua akamfanya ni bora kuliko mtu yoyote katika dunia hii, si malaika, si binadamu, si majini. Mtume ambaye Mwenyezi Mungu amempatia daraja kwamba yeye ni Habibullah. Vipi umma wake utaishi katika hali kama hii? Sikiliza sababu ya msingi Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam aeleza akizungumza akisema sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, katika mapokezi ya masahaba tofauti na imma wa hadithi tofauti waliopokea hadithi kama hii, Mtume alayhi salatu wasalam akisema satadaa bikumul umamu kama tadaa al-akalatu ala qis'atiha, satadaa alaykumul umamu kama tadaa al-akalatu ala qis'atiha, utawazunguka nyinyi umma Kama vile walaji karamu wanavyoizunguka sinia, kila mmoja avuta upande wake, huyu atavuta upande wake, na huyu atavuta upande wake, huyu atafuna kinofu hiki, huyu achukua kiazi hiki, huyu achukua, kila mmoja mpaka sinia ibakie. Lakini wote wale walioizunguka ile sinia hawana lengo la kushikana mikono pale, lengo la kila mmoja yeye avuta upande wake. Mtume ndio mfano aliopiga kwanza ili kuwafungua masahaba masikio, na kila anayesikia hadithi hii katika ummati wake afungue masikio yake. Satadaa alaykum al-umamu kama tadaa al-akalatu ala qis'atiha. Masahaba wakapigwa na mshangao, wakamuuliza, amin qillatin yawmaidhin ya Rasulullah, ni kwa sababu tutakuwa tu wachache siku hiyo ya Rasulullah, mpaka watu watuzunguke namna hiyo, iwe kila mmoja ambaye ana siasa zake, sehemu fulani kuna mafuta, sehemu fulani sijui kuna gasi, sijui sehemu fulani kuna madini fulani, kila mmoja iwe matumizi ya kupatikana ama njia za kupatikana na kutimia malengo kama hayo, iwe ni ummati Muhammad, ni kwa sababu tutakuwa tu wachache ya Rasulullah. Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia, la bal antum yawmaidhin kuthur, bal nyinyi siku hiyo mtakuwa wengi sana. Ukipiga population ya dunia mzima utapata waliobeba kwa dhahir la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah ni wengi. Usitizame kwenu unapoishi, la, tizama dunia mzima, yani kwa daraja ya dunia mzima. Europe leo wenyewe wakwambia kila leo makanisa yarudi chini, misikiti yaongezeka. Yani ambao wameamua kuingia katika Uislamu ni wengi zaidi, na kila leo wameminika. Na haya ni mambo yako wazi, hata msikitini tukitoa zungumza ni mambo ambayo yako wazi. Wao wenyewe wale makisisi sio na mababa sio na mapasta sio nani huyaeleza hayo kwamba baada ya muda fulani Europe mzima bendera ambayo itakuwa ipeperuka ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Sasa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam awaambia, bal antum yawmaidhin kuthur, bal nyinyi siku hiyo mtakuwa wengi sana, walakin ghuthaun ka ghuthai sayl, mtakuwa takataka kama takataka za zimba, yani yale maji ya mvua namna inavyoonyesha kwa nguvu, zile takataka zinavyobebwa ndivyo mtakavyokuwa hali yenu. Wala yanza'anna Allahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatoa fi suduri aduwikum, katika vifua vya adui yenu almahaba, yani yule ambaye ni adui yenu atakuwa hawaogopi, kinyume na vile tulivyosifiwa ndani ya Qur'ani, la antum ashaddu rahbatan fi sudurihim min Allah dhalika biannahum qaumun la yafqahun, nyinyi mwatisha zaidi kwa wao kuliko Mwenyezi Mungu. Lakini Mtume alayhi salatu wasalam atuelezea kwamba itafika wakati ile mahaba na rahba kutishia nyinyi katika nyoyo zao, wakisikia mtu ambaye amebeba la ilaha illallah, badala ya kutetemeka yeye aona, oh, hapa ndio nishapata njia ya kutimiza ninayoyataka. Mwenyezi Mungu ataondosha katika vifua vao, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatia katika vifua vyenu alwahan, unyonge na utoevu. Qalu wa mal wahan ya Rasulullah, hiyo wahan ni nini ya Rasulullah? Mtume akaieleza sababu ya msingi akisema, hubbukumud dunya wa karahiyatukumul maut, kule kuipenda kwenu nyinyi dunia na kule kuchukia kwenu nyinyi kufa. Katika maelezo haya huja fikra za hamasa za kwamba ona kule kupenda kwetu starehe na kutopenda kwenda kuingia katika jihadi na kufa ndio imetufanya tuwe wanyonge. La hasha wakal, si maelezo hayo. Hubbukumu dunya wa karahiyatukumul maut ni kwamba wewe mwenyewe kwa nafsi yako, wacha masala ya kwenda kuingia katika sufufu alqital, katika safu za jihadi na safu za vita, la, huko achana nako kwanza. Wewe mwenyewe jijaji na ujijadili, ujitizame, kweli wewe wapenda dunia, wachukia kufa? Utatoa jibu haraka haraka, la, mimi sipendi dunia wala sichukii kufa. Urongo. Ikiwa hatuipendi dunia na hatuchukii kufa, Iweje leo msikiti katika swala ya alfajiri iwe safu moja, tena iwe nusu safi, nusu safu? Kwani safu hizi zilizojaa katika wakati kama huno msikitini, population hii ni au watu kama hawa huwa tuko wapi wakati kama huno? Pengine waweza kutojibu, msikiti hunu kwa vile ni msikiti uko mjini, lakini wengine wote huishi kando kando. Huko kando kando mnakoishi hakuna misikiti, mbona swala ya alfajiri huwa hakuna mtu? Usingizi. Kwa hivyo kulala ni hubu dunia, kutokwenda kusali alfajiri ni karahiyatul maut, ni kuchukia mauti. Bimaana wewe mauti umesahau kabisa, umechukia, umeipenda dunia, ukalala ukavuta usingizi wako. Tayib, nyinyi muko ndugu wawili ama muko ndugu kwa idadi itakayokuwa. Mzee aliwazaa akawalea kwa hali na mali, kwa shida na tabu aliyoipata, akahangaika ili akiondoka duniani asiwaache nyinyi ni ala ala nas, yani ni wenye kuombaomba kwa watu. Akafanya bidii akawaachia za halali, mashamba, majumba, maduka, magari, akawaachia wirathi wa kutosha. Leo kwa sababu ya wirathi mmekosana, ndugu wawili kufa kutozikana, imeingia hubu dunia wa karahiyatul maut ama haikuingia? Kuipenda dunia na kuchukia mauti haijaingia hapo neno la Bwana Mtume Muhammad ama halijaingia? Anayetaka kuja kutimiza malengo yake kwenye nyinyi ndugu wawili ambao pamba na moto msosikizana kwa sababu ya wirathi wenu mlionao, yule ambaye ataka kupenya kupata ardhi yenu ambayo ina gasi na mafuta na amepata njia hajapata njia? Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum faasbahtum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nari faanqadhakum minha wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum. Musitete mukagombana mukateta mukawa mbali mbali, ile nguvu yenu, fatadhhaba rihukum, ikaondoka ile nguvu yenu. Alwahdatu quwwa walfurqatu adhab, umoja ni nguvu na utangano ni udhaifu, udhalilifu. Kwani hiyo mirathi ambayo nyinyi mwatetea haikuelezwa ndani ya Qur'ani? Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuelezea kwamba madamu mko watoto wa kiume 10 na watoto wa kike 5, na mzee alipoondoka ameacha wake wawili watatu ama wanne, ama amemwacha mke mmoja, na kuna mashangazi na wajomba na, basi hapa katika hukumu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haiwaingilii ikiwa mutaridhiana, mgawanyane mnavyotaka. Lakini ikiwa mtagombana, basi hukumu ya Mwenyezi Mungu ni hini: nyinyi watoto wa kiume mpata kiasi fulani. Haya yako wazi ndani ya Qur'ani. Nyinyi wengine hamufai kurithi, kwa sababu akiweko mtu fulani katika mirathi, wengine hawafai kurithi katika hukumu sharii aliyoiweka Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sasa iweje leo mwe mtagombana kufa kutozikana makotini kwenda kurudi, wengine mpaka umekwenda document wamezibadilisha, wamezifanya kwa majina yao kwa ajili ya kutaka kuwadhulumu wengine? Ni kwa sababu hubbukum dunya wa karahiyatukum almaut, kule kuipenda kwenu dunia na kuchukia kwenu nyinyi mauti. Lau ingelikuwa dunia haiko katika nyoyo zetu, iko katika mikono yetu. Kuna tofauti ya dunia kuwa katika moyo wa mtu na dunia kuwa katika mkono wa mtu. Yoyote ambaye dunia iko katika mkono wake, basi inshallah taala Mwenyezi Mungu asijalie itokee zilzala na gharqa na kuteketea mali yake yote, madamu dunia iko hapa katika mkono wake, haiko hapa katika moyo wake, hakuna sukari itakaompata wala pressure wala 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 wala. Yeye ajua kwamba haya yote ni mapito, ni takataka. Kaifa asbahta ya Harith? Qal asbahtu mu'minan haqqan. Harith, umeamka katika hali gani leo wewe? Asema nimeamka mu'min wa hakika ya Rasulullah. Ha Harith, tizama unaoyasema, fa inna likulli qawlin haqiqa fama haqiqatu imanuk. Kila neno lina uhakika wake. Uhakika wa imani yako Harith ni ipi? Asema Rasulullah, mimi nimeamka dunia imenielea sawa dhahabu yake na jiwe lake, ama dhahabu yake na choo chake.
Yani choo na dhahabu kwangu mimi ni sawa sawa, kwa sababu zote hizi mwisho wa kuisha zitaambiwa kunu turaba. Zote hizi mwisho wa kuisha mimi nitaziacha, nitaondoka. Wakaanni biarshi rrahmani bariza, kana kwamba naitizama arshi ya Mwenyezi Mungu, na kana kwamba nawatizama watu wa peponi wanavyoneemeshwa, na kana kwamba nawatizama watu wa motoni namna wanavyopiga kelele kwa adhabu kali Mwenyezi Mungu atulinde nayo, wanaoadhibiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala ndani ya moto. Mwenyezi Mungu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akakipiga kifua cha Saidina Haritha, akamwambia Harith ni mtu ambaye ameijua hakika, akamwambia shika hapo hapo. Saidina Haritha kisa chake tulikieleza wakati tukizungumza vita vya Badri katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na Mwenyezi Mungu atakabalie tuliotanguliza katika Ramadhani ya Rabb. Ambe salillah li shahada, niombe na mimi mpate daraja ya shahada ya Rasulullah. Mtume alayhi salatu wasallam amwombee Mwenyezi Mungu apate shahada fi sabili. Aenda kuingia katika vita vya Badri, katika jumla ya shuhada Badri aliouliwa ni Saidina Haritha, na ni mmoja katika vijana mabarobaro ambao hawajafikisha miaka 20 na katika umri wao. Arudi Bwana Mtume Muhammad, mamake amwendea Saidina Rasulullah, amwambia Rasulullah, mwanangu yuko wapi? Sikuulizi yuko wapi kwa kuwa amekuwa hai ama ameuliwa, la, na kuuliza uko wapi, uko peponi ama uko. Ona, hubu dunia wa karahiyatul maut ilikuwa hakuna katika maisha yao. Auliza maisha ya hakika, mwanangu yuko peponi ama yuko motoni? Ikiwa yuko motoni, basi mimi nitalia, Mwenyezi Mungu ataona maombolezi yangu ya hakika. Na wakati hono ilikuwa kuomboleza katika Uislamu bado haijaharamishwa, ilikuwa bado haijakuja zile ahadithi zinazozungumza laisa minna man latama khududa wa shaqqa aljuyuba wa daa bi da'wati aljahiliya, si katika sisi ambaye atajipiga piga makofi aliye oh nimefiliwa utaniachana nani, ilikuwa bado haijaharamishwa hayo. Wa shaqqa aljuyub, na akapasua pasua nguo mifuko, ilikuwa bado haijaharamishwa. Sasa Ummu Haritha amwambia Sayyidina Rasulullah, ikiwa hayuko peponi mwanangu, basi Mwenyezi Mungu ataona maombolezi yangu, bimaana nitaomboleza mimi maombolezi ambayo hayajafanywapo na mtu yoyote. Mtume amwambia ahiya jannatun ya Umma Haritha, wewe wataraji kwamba mwanao ameingia katika janna, pepo moja, jinan, amepata pepo nyingi sana. Wa inna ibnaka Haritha, mwanao Haritha la fil firdausi al-a'la, yuko katika jannatul firdausi al-a'la, ambapo Bwana Mtume Muhammad atuambia idha sa'altumullaha aljannata fas'aluhu alfirdaus, Allahumma inna nas'aluka alfirdaus al-a'la. Mwenyezi Mungu na sisi aturuzuku hiyo alfirdaus al-a'la, ambayo sakafu yake ni arshi ya Mwenyezi Mungu, na katika arshi ya Mwenyezi Mungu chini ya sakafu kama ile hakuna maneno mengine isipokuwa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Hubbukum ad-dunya wa karahiyatukum al-maut, kupenda kwenu dunia na kuchukia kwenu kufa ndio iliyowafanya hunu udhaifu tulionao, hunu unyonge tulionao, ni kwa sababu ya sisi twaipenda dunia, twachukia mauti. Lau tungelikuwa hatuipendi dunia, basi hungelithubutu wewe kunyanyua ulimi wako kumtusi mtu yoyote katika dunia hii. Lau hatuipendi dunia, hatungelijaribu hata siku moja sisi kunyanyua mkono kumpiga mtu yoyote. Leo tungelikuwa hatuipendi dunia, hatungelijaribu hata mara moja ndugu wawili kuteta, kizazi kimoja kikawa kimekatana kufa kutozikana, kana kwamba Mwenyezi Mungu hakutuambia ndani ya Qur'ani, fahal asaitum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahumullahu fa asammahum wa a'ma absarahum. Yani nyinyi muende katika ardhi mfanye ufisadi na mkate kizazi chenu, basi watu wenye sifa hiyo ulaika alladhina la'anahumullah, hao ni wale ambao Mungu amewalaani. Kwa hivyo mal'un wa hakika aliyelaaniwa ni yule ambaye atusi, apiga, akata kizazi chake. Sasa mwenye laana kama hiyo, sababu ya kuzipata laana kama hizo ni sababu gani? Sababu ya msingi, hubu dunia wa karahiyatul maut. Ikiwa hubu dunia wa karahiyatul maut, kuipenda dunia na kuchukia mauti imetufikisha katika hali hii, tusimlaumu adui wala tusilekeze kidole kwa adui kwamba wao wametuonea, wametufanyia kadha, wametupokonya ardhi zetu, Wametupokonya mapato yetu, makazi ambayo ilikuwa yastahiki tuyapate sisi wameyachukua wao. Sababu ni kwamba mwanzo tujirekebishe, tuache dunia, tusichukie mauti. Twende sasa tupigane, la hasha wakal, tusende kupigana. Ni kwamba hili lile makosa wewe la kuteta na nduguyo li cancel, kwa sababu utakufa. Utakapokufa utakwenda kufanywa hisabu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usiibe cha mtu, usinyanyue ulimi wako kumtusi mtu, usinyanyue mkono wako kumpiga mtu, kwa sababu zote hizo tuhasabu alaihi ba'da firaqika alhaya, utakuwa na kufanywa hisabu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya wewe kuondoka katika maisha ya hapa duniani. Leo ndoa zaharibika ovyo, watoto wazorota, kila ulevi unaotokea ni watoto waliobeba la ilaha illallah ndio wako mbele mbele. Katika matumizi ya kuuana na ujambazi ndio wanaotumiwa. Kila mwenye siasa yake, hakuna watoto watakaotumia isipokuwa watoto hao wa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sababu ya msingi ni kwamba sisi tumeelekea dunia, tumeelekea dunia na tumesahau kwamba sisi haya maisha duniani ni maisha mafupi sana. A'maru ummati ma baina 60 ila 70. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam azungumza umri wa ummati wangu ni between 60 to 70, yani kati ya 60 mpaka 70. Wa qalilun man yujawizu dhalik, ni wachache mno watakaopitisha hapo. Bimaana ukishafikisha miaka 60 ama 50, wewe usijihisabu tena kwamba ni wa mtu wa duniani. Udda nafsaka min ashabil qubur. Idha amsayta fala tantadhir as-sabaha wa idha asbahta fala tantadhir al-masaa. Kun fi dunya kaannaka gharib. Udda nafsaka min ashabil qubur. Ukiingiliwa na asubuhi usisubiri jioni, ukiingiliwa na jioni usisubiri asubuhi. Jihisabu nafsi yako kwamba ni katika wale waliolala wapi? Kaburini. Maneno gani haya ya Rasulullah, mbona watutisha? La, nataka urakibike wewe mmoja katika ummati wangu. Bimaana asubuhi ikiingia, ikiwa kuna madhlama, dhulma ya mtu yoyote uliifanya, fanya bidii ujisafishe kabla jua halijazama. Na ikiwa jua limezama, kuna mtu yoyote ulimtukana, ikiwa hukuweza kumwendea, basi muandikie SMS kwa kifupi tu, bwana samahani, nenda kulala mimi na kuomba unisame, hizi roho zilale hali ya kuwa ziko safi. Tukilala tukiwa roho zina zifundo tumeteta, yule mtesi ambaye alisababisha ndiye ambaye ataingia katika matatizo. Idha amsaita fala tantadhiri sabaha, uondoke duniani hali ya kuwa uko msafi. Hisabu yako ni baina yako wewe na Mola wako jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula. Anaituambia katika Qur'ani, thumma inna ilaina iyabahum thumma inna alaina hisabahum walaqad jitumuna furada kama khalaqnakum awwala marra, mumetujia mmoja mmoja kama vile tulivyoumba kwa umbile la kwanza. Umbile la kwanza mliloumbwa nalo, ulizawa wewe na mzunga wako hujatahiriwa, ulizawa tupu tupu huna nguo, ulizawa maguu matupu huna viatu. Ndivyo tutakavyoregeshwa kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sayyida Aisha amwambia Rasulullah, si kila mmoja atamtizama mwenzake aibu yake siku hiyo Rasulullah? Ambe likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi, kila mmoja siku hiyo ana jambo ambalo kwamba limemshughulisha. Hakutakuwa hakuna wakati wa mtu kutizama ya mwenzake. Wale ambao watakuwa na kufaulu, yani wale ambao watakuwa ni wenye kufaulu siku ya Kiyama, hilo la kutoshughulika na wenzao, kutoshughulika na ya wenzao, wameanza hapa hapa duniani. Ndilo jambo ambalo kwamba limewafanya waweze kufaulu. Bimaana wao siku zote hawakuangalia aibu za wengine, walikuwa wakiangalia aibu za nafsi yao. Idha aradta an tadhkura uyuba ghairik fadhkur uyuba nafsiki, ikiwa wataka kutaja ama na kuitizama na kuiona na kuizungumza aibu ya mwenzako, kwanza jitizame aibu zako mwenyewe, una aibu ngapi? Hubu dunya wa karahiyatul maut, kuipenda dunia, kuchukia kufa, ndio sababu ambayo zatufanya leo tuwe na unyonge kama hunu ambao tuishi nao. Juzi juzi tu tutoka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ilikuwa ni sharti katika ibada, kana kwamba yule Mungu tukimcheza shere. Misahafu ilikuwa haionekani katika marasa, katika misikiti, kila mmoja ushike msahafu, subha, sala ala nabii, adhkar, istighfar, sadaqat, masakin walikuwa wakitononoka. Mwenyezi Mungu ayatakabali yote hayo.
Leo kwa kuwa tumetoka katika Ramadhani, hubu dunia imekuja katika nyoyo zetu, tumeacha yote yale ambayo tulikuwa tukiyafanya. Insha Allah taala tutakuwa tena online baada ya Ramadhani ikija tena. Sasa hivi tutakuwa off kwa muda wa miezi mingapi? Miezi 11 tutakuwa off. Tutakuwa online baada ya after miezi 11 kupita, ndio maskini na yeye atapata sadaka, mswahafu utashikwa, watu wasome mswahafu. Mungu ndio ataabudiwa nyakati za usiku na za mchana, misikiti itakuwa haina nafasi. Yote haya yathibitisha neno la Bwana Mtume Muhammad, mutakuwa wanyonge, hamuna maana kwa sababu ya hubukum dunia wa karahiyatukumul maut. Mwenyezi Mungu aitoe dunia katika nyoyo zetu, atupatie tunayoyataka duniani, aijalie dunia iwe katika mikono yetu, iwe katika vichengele vyetu, asiitie dunia katika nyoyo zetu, atuwezeshe kuweza kuijenga akhira yetu tunaoiendea ili tupate almaqarru al-a'la fil firdaus al-a'la ma'a an-nabiy al-Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Mwenyezi Mungu atuwafikie kwa yote hayo, atujalie min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.